Kwanza ni kushukuru sana AG kwa ufafanuzi ambao umeutoa katika hili swala la gari. Na kama ambavyo limeulizwa hapa na Watanzania wengine wote kule wameuliza. Na kweli kabisa na mimi nataka niseme kama ambavyo AG alivyojibu, huo ndio msimamo wa chama, lakini huo ndio msimamo wa mgombea. Na lakini tulichofanya pale, kulikuwa na mambo mawili makubwa ambayo mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi alisema. Moja ni mlinzi. Mlinzi ni jambo la kisheria ambalo mgombea wa urais lazima upewe, na hakukuwa na tatizo katika hilo kwa sababu mlinzi ameshatolewa na yupo. Lakini la pili ilikuwa ni swala la gari. Sasa swala la gari, kama nilivyosema, maelezo ambayo ameyatoa hapa AG ndio msimamo wa chama chetu cha ACT Wazalendo, lakini ndio msimamo wa mgombea wa nafasi ya urais na makamu wake. Kwamba na kwa mfano moja, kama sisi chama na mgombea tunayo magari ya kutuwezesha kuzunguka nchi nzima kufanya kampeni, kwa nini tulichukue hili gari la Watanzania ambalo linaweza likafanya kazi zingine? Lakini la pili, tulitaka ikawe hapa kazi tu. Sasa kama tunataka ikawe kazi tu, alafu tena huku na gari tena, kwa hiyo tulitaka anyway, inatosha AG alivyozungumza. Asante sana. Sasa swala lingine hili kwamba ulikuwa unajinasibu kwamba una imani na INEC na kwamba utashinda uchaguzi. Uchaguzi huu pamoja na kucheleweshwa siku 15, nitashinda kwa zaidi ya 70%. Hizo 30 zingine hizo watagawana mgombea wa CCM na wale wengine, hizo zingine zilizobaki. Lakini nitaenda kushinda uchaguzi huu na chama cha ACT Wazalendo kinaenda kuibuka kidedea katika uchaguzi huu wa mwaka 2025. Sasa swala la INEC kuiamini au kutokuiamini, mimi ninachojua ni kwamba Tume Huru ya Uchaguzi itaenda kutangaza matokeo kama ambavyo yatakavyokuwa yametoka, ya kwamba wagombea wa ACT Wazalendo katika nafasi mbalimbali wameibuka kidedea.